Habari ndugu yangu, leo nataka nikupe somo muhimu sana. Biashara ni nini? Na kama huna mtaji, unaanzaje biashara?
Hili somo ni refu na lina mapana makubwa. Tafadhali nenda YouTube yetu, link ipo kwa profile yetu, kasikilize video yote, nina uhakika itakufaa. Follow page yetu kwa masomo ya biashara na comments, like na share. Hakikisha una subscribe YouTube yetu, link kwa profile.
Biashara ni pale unapochukua bidhaa au huduma na kuiuza kwa lengo la kupata faida. Inaweza kuwa ndogo kama kuuza nyanya sokoni au kubwa kama kufungua supermarket, sheri za mafuta, viwanda vidogo vidogo. Lakini msingi wake ni mmoja tu, kuweka juhudi zako na kupata faida.
Unaanza vipi biashara na hauna mtaji? Una simu na followers wako uliowapata kutoka wa kutap tap na kushare TikTok. Swali gumu, si ndio?
Hii ndio changamoto kubwa, lakini ukweli ni kwamba unaweza kuanza biashara bila kuwa na pesa mfukoni. Njia hizi hapa zitakusaidia kuanza biashara zako. Namba moja, tumia mtaji wa watu wengine. Hapa unaweza kuomba kushinda kwa duka la mtu ukaposti na kuuza live TikTok kwa hao followers wako ulionao. Namba mbili, kuwa dalali au wakala. Hii inahitaji mdomo na uaminifu, sio hela. Ukijua mtu anauza viatu, vyombo, decoration, pochi au hata nyumba, tafuta mnunuzi, wewe unapata komishoni yako bila mtaji. Hii tunaita winga kwetu Tanzania. Wisdom. Hata unaweza kuomba bidhaa kwa supplier, alafu unauza kisha unamlipa baada ya kuuza. Hii inahitaji uaminifu mkubwa, kitu ambacho Watanzania wengi hatuna. Pambana na uwinga tu, utatoka. Kumbuka, mwisho wa somo moja ni mwanzo wa somo lingine. Je, unahitaji nikusaidia maduka ambayo unaweza kutumia maduka yao? Comment hapo chini, like na share, tembelea page zetu za TikTok ya Circle, chukua namba, tukupe hayo maduka. Usikose kupita hii page kwa masomo zaidi. Kwa hiyo usiogope kuanza. Biashara sio lazima iwe na mtaji mkubwa. Unaweza kuanza na kile ulichonacho, na hii ndiyo kubwa kuliko mtaji wa pesa. Daima tunasema mtaji wa maskini ni uaminifu, ubunifu na bidii. Kumbuka, pesa huwa inamfuata mtu aliyeanza hatua ya kwanza. Anza sasa hatua yako. Jifunze kufuatilia mafunzo kama haya, kwani daima kitokacho mtu ndicho kimjaacho siku zote.
Kama somo hili limekubariki, tafadhali mjulishe hii page jirani yako, rafiki yako, dada au kaka yako, hata mchepuko wako afaidike pia. Asanteni.